Si mwanadada aogope. Habari yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Kwa majina ni Kennedy Mochama.
Weka kwa mdomo hivi tu.
Kwa majina ni Kennedy Mochama. Mimi ni Mkisii. Kuna familia.
Kuna familia?
Eh.
Iko wapi?
Hapo hapo. Huyo ni mtoto wangu.
Uko na mtoto pekee?
Hata mama hapo.
Hapa mama? Wow. Wow.
Sasa pasta, nimekaa siku mingi sana. Mama watoto ananiambia kuna Pastor Elias, kuna Pastor Elias.
Wacha kusikia maiki tuongee kwa ustarefu.
Bwana niambia kuna Pastor Elias. Hata kanisa naijua. Napitanga hapa nikienda kazi. Narudi nikienda kwa nyumba. Siku mingi sana namuuliza huyu Pastor Elias. Hata kuna siku sister yangu alikuwa na shida akakupigia simu usiku. Ndio pastor, ule sister yangu alienda Katari. Nilibaki na sita ukamwombea. Leo ulimwombea sister yangu alipona. Hii kazi yetu tunaenda iko na changamoto. Usipoenda Sunday, ukienda Monday unasimamishwa nje. Andika apology letter. Jana kuna wenzetu walifutwa kazi.
Walifutwa?
Walifutwa kazi. Already tunaongea hivi, kesho tumeambiwa tuingie saa 2 kamili. Hatujui chenye kinaenda kutendeka. Hata jana nilipata simu nyingine, ambapo sikuambia mama watoto. Mimi siku hivi nilimwambia nahisi tumbo mbaya.
Unahisi tumbo vibaya?
Eh. Nilipata simu kutoka kwa kazini yangu akaniambia pitia hapa. Nikapita wakati mvua ilikuwa inanyesha jana nikitoka kazi. Nakuja kwake. Aliniambia simu, aliniambia kesho imesemekana muingie mapema, nikamwambia nimejua. Nini mlifanya kazi? Unaendana na foreman yako mzuri, niambia kuna foreman yangu mkubwa, workshop manager, amenisimamia. Mwambia huyo workshop manager wiki mbili zimepita amenipanga kazi, kuna kazi leo inaenda Uganda. Tumefanya natoka saa 2:30, nikikuja naambia watoto hii masaa ndio nimefika. Kutoka Pachu mpaka Pai Kware, kutoka saa 1:30 nafika saa 2, lakini napitanga hapa basi. Saa ingine napita napata mama atakuja. Chuya anakujaga, ananiambia mimi mzee wangu, mimi juu hapa naangalia Pastor Ezekiel nilichoka, naenda kanisa. Mimi naweza fika nitangulie, natulia, niweka Pastor Ezekiel angalia kidogo kidogo mama watoto anaingia. Ambia mzee wangu ndio naingia. Mimi simjibi, namwambia basi sawa, pika chakula tukule. Sasa jana penye kazi yao nipigia simu akaniambia kesho ni kubaya. Sasa nilistuka. Hata mama alipika chapati akaniambia, namwambia ile nahisi tumbo mbaya.
Weka hai yake, hai.
Akamwambia venye nahisi tumbo vibaya siwezi kula. Akanipikia chai. Akakunywa chai. Sikumwambia kitu chochote. Hata asubuhi nimekunywa chai. Akaniambia mume wangu twende kanisa. Nikamwambia hata kama hiyo kazi yetu wanasema mara tusipoingia Sunday, niende kanisa, kazi ikipotea Mungu ndiye anajua. Temo tulikuja penye nilika hata mtoto ndio ametangulia, mimi nawafuata nyuma. Tukakuja tukapitania hapa Wekoni. Tukapatana jamaa yetu tunafanya naye kazi. Tukaanza kuongea kidogo, nikamwambia huko kesho ni kubaya. Kesho vile kina saenda ama unyi mubaki. Akakuja akapitia njia nyingine, mimi nikapasua hapo nikakuja kutokea Tebeneza. Sasa mbona mnakimbia mnaniacha nyuma? Temo nilikanyaga hii nyumba basi. Tumbo iliacha kuniuma. Nimecheza vizuri mpaka nimeona mpaka nimesema je inatokea kesho Mungu ndiye anajua. Pesa natamani niombe maisha yangu. Na nimeshukuru sana bibi yangu kuniambia kuna pastor anaitwa Ezekiel, anaitwa Elias. Kuanzia leo mpaka maisha yangu Mungu anitoe uhai as long as niko hai. Wakisema kazi usipokuja Sunday nakuja kazi wanifute kwa nanifuta. Lakini kanisa sitaacha.
Nimesimama mbele yako kwa sababu nimekuchagua nikuongeleze, maana nimeona katika ulimwengu wa kiroho Mungu anataka kumuinua. Na Bwana apewe sifa. Kuna watu tulitoka nyumbani tukakuja kukaa kwa sister zetu ili watutafutie ka. Tulikuwa tunalala wapi? Wewe ulikuwa unalala wapi?
Chini.
Chini ama kwa kiti?
Chini.
Wakati ambapo ilifika uende kwako, kuna uwezekano hamkutoka vizuri. Lakini wakati wa kuama. Wakati nilitoka kwa kiti ndio niende kwangu, niliona sister yangu mubaya. Lakini angeendelea kunipembeleza nilalenga hapo kwa kiti, ningepata kwangu kweli?
Hapana.
Unaelewa kile nasema kweli? Babu, unaelewa kile nasema kweli? Ungekaa kwa sister yako akuwe mzuri na semeji, maana mimi nililetwa na semeji yangu. Nalala hapo kwa kiti. Kama Sister yangu hakufika mahali nikaona ni kama wamechunana na shemeji, nikaona amejipangusa machozi kidogo, nikaona ni kubaya. Nikaenda kutafuta kwangu. Ndio niliona shemeji akiwa mbaya kwa sister yangu, lakini alinisaidia kujijua na kukua na kwangu. Hakuna kitu kinafanyika. Hautakosa kazi, hautafutwa kazi na hautalala njaa.
Asante Pastor. Asante Yesu. Mungu akubariki.
Mungu amekutangulia mbele. Inawezekana yule anataka kufuta watu kazi, Mungu akamfuta kazi, wale wengine wasio na hatia wakabaki kazi. Mimi natuma roho tu. Yule anataka kufuta wengine kazi, mahali wanategemea na watoto wao, basi si Mungu ako mbinguni? Si huyu mtu tumupige transfer ama tumfute mapema asubuhi? Afutwe tu mapema asubuhi, ili wale badala wengine wapoteze kazi wakiwa wengi, si mtu mmoja afutwe. Kwa sababu gani? Badala wengine wengi wapoteze kazi, na hapo ndio wanategemea, wana alternative. Aliyeshiba, Bwana Yesu asifiwe. Mungu amupige transfer ama afutwe, wengine wakule wakae kazi. Si Mungu ako hapa? Si amesikia? Basi mimi nimeacha hiyo kesi kwake kwa masaa 24 kuanzia saa hizi, afanye jambo, jina lake litukuzwe. That's why nimesimama kwake immediately, kwa sababu nimesikia katika ulimwengu wa kiroho huyu ndugu, hata kama tuko na yeye hapa, akili imeanza kuwaza, ikipiga inapiga north, inapiga western, inapiga sasa. In case tutakula nini? Tuka yangu iliisha. Saizi mama ako kwa nyumba, tutakula nini? Baba, ndio mwanzo wa kuinuliwa na Mungu. Nipe mic kwa huyu ndugu hapa. Hapa. Huyo. Yeah, habari yako?
Mzuri.
Wanakuita nani?
Naitwa Dickson.
Nixon.
Dickson Kebwaro Onyanja.
Oh, karibu.
Natoka Kisii.
Mke wako hapa? Wa kwanza.
Wa kwanza bado
Hujaoa wa kwanza?
Bado hatujapata.
Umepata wa pili?
Bado.
Ah. Nixon, Bwana asifiwe.
Amen.
Nasikia mtoto. Anaelewa kile namuuliza. Najua kile namuuliza. Hiyo najua, lakini kuna ile namuuliza. Nauliza wapi mke wako? Mke, your wife.
My first wife alienda.
Thank you. Hiyo ndio nauliza.
Yes.
Mke wa kwanza alienda.
Ndio.
Haya, wa pili ako wapi?
Wa pili sasa ako Saudi Arabia.
Wa tatu
Bado.
ndio unatafuta. Nani ako single hapa? Sasa jifanye hapo yuko single. Ninaongea na huyu ndugu kwa sababu amchakucha hapa kanisani niwaangalie muende. Mumekuja niwasaidie. Nisipomsaidia kule nje wanamuongea vibaya, kule nje wanamdharau, na kanisani hatuwezi tukamdharau. Kanisani tunamsaidia.
Amina.
Sio kama unanielewa? Kanisani ni mahali ukikataliwa na kila mtu, ni mahali unapata msaada. Wa kwanza alienda na mtoto.
Bado hatukuwa tumepata mtoto, lakini alikuwa amekuja na mtoto.
Wa pili?
Wa pili bado naye alikuja na mtoto, bado hatujazaa na yeye.
Sasa wewe umeoa mara ngapi?
Mara mbili.
Ule wa miezi 3 huku kwa umemuoa?
Nilikuwa nimemuoa, lakini kulingana na tabia yake ndio ilifanya kaenda.
Alikuwa na tabia gani?
Tabia tu ya wanawake, juu sikuwa karibu. Nilikuwa Qatar by then.
Wewe ulikuwa Qatar?
Yes. Nikamwacha na mamangu before aage.
Yaani tubalansie sauti yenye unasikia inasikika na mtu mwingine anaweza akatusikia. Isikuwe na bass mingi ya.
Sasa wakati nilikuwa huko nikasikia hawaendi pamoja na wazazi. Kurudi tukasuluhisha, lakini akakuja akaenda.
Akaenda. Kijana, speaker iko pale, ungekaa ile side jamii. Si ile ni speaker ili mic iende hii side.
Na sasa ukishika hivyo si utachoka haraka. Hiyo ni the right hand. Uko sawa? Akaenda.
Yes.
Sasa baba, naomba tuongee.
Yes. Yes.
Sikuhukumu lakini naomba tuongee.
Hai, hakuna shida.
Umefika miaka ngapi?
Sasa hivi niko 34 years.
34.
Yes.
Pesa yenye ulipata Katari ulipeleka wapi?
Sasa pastor, hapo ndio kuna changamoto kubwa sana.
Mpe anajua kuongea, anaweza akashika mic hiyo. Mpe tu. Ni sauti nataka ndio wanakuwekea mic kwa mdomo. Punguza.
Sasa pastor,
Wewe songa. Songa yeye asonge hapo, wewe uende huko.
Sasa pastor, maisha yangu nilipokuwa Qatar, unajua ni ya kawaida kusaidia saidia.
Wewe kuja huko. Kuja huko. Wewe kuja hapo. Akuja hapo. Ndio tusumbuane na mic. Maana wa kubalance mic naye ananipea stress. Sasa
Sasa wakati nilipokuwa Qatar tangu 2018 up to almost 2024. Sasa tulisaidiana tu, wazazi walikuwa hai, tulisaidiana kwenye tuliweza. Sasa ilipokuwa mwisho mwisho ndio nitoke pale pastor, babangu akaanza kuugua, akaanza kuwa mgonjwa kwa hali ambayo ilikuwa ni ya tatanishi, hatukuelewa. Nikakimbia sababu ndugu zangu na sister yangu hapo hapa ndio tulikuja na yeye Edina,
Sister, simama nikuone.
Mliongea na yeye simu.
Wewe ndio ulikuwa unanipigia simu kutoka moja. Na ulijuaje hapa?
Tumeguess tu, tumebahatisha.
Aya. Unajua mmenipigia simu nilikuwa kwa ibada nikapata hapo missed call. Mumegesi mpaka mkafika. Haya, karibu kwa kugesi.
Aya. Sasa kwa ufupi nikakimbia nikakuja kupeleka babangu hospitali.
Hospitali.
Kumpeleka ilikuwa bahati mbaya akaniacha. Sasa ile harakati ya kurudi sasa before ishe pastor, harakati ya kwenda kurudi ndio niende ku catch up with my flight, mama akakuwa mgonjwa.
Kazi ikaisha. Mama yako naye akawa mgonjwa.
Mamangu mzazi naye akawa mgonjwa. Ndio hiyo sasa flight nakimbiza, tukamkimbiza hosi hapa Mbagathi kidogo kidogo, ati ni Mbagathi, tukampeleka Kikuyu na yeye akatuacha within the same period of time.
Yaani baba alikufa na miezi ngapi?
Miezi 2.
Na mama?
Ndio hiyo miezi 2, waliachana miezi 2. Alikufa mwezi wa 6, mzee alikufa mwezi wa 6, mama akakufa mwezi wa 8.
Mama mwezi 8.
Sasa ikatukalia ngumu, tukaishiwa na chochote kile tulikuwa nacho, kazi ikaisha hivyo. Sasa niko kwa sister ndio tunaendelea kuwasho kuomba Mungu atusaidie.
Sasa umekuja kukaa kwa sister. Angalau tuanze tena maisha.
At least angalau tena nianze maisha tu, sababu tulirudi zero.
Na sasa bibi yako mwenye ako Saudia akusaidii?
Anisaidie.
Naye mmekosana.
Tunaongea lakini sasa ni ile unajua, anaona sina kitu, sina hali, sina maisha, na yeye ni kuniangalia.
Na yeye anakuangalia. Yesu ameniita kwa sababu yenu.
Amina.
Hata ule sister ule ana ndoa hata yeye.
Okay.
Sister, Bwana asifiwe. Simama. Edina. Mupe mic please. Ama mic ni moja iko hapo. Hata ule hana ndoa ule. Ako na mzee. Mzee wako ako wapi?
Alikufa.
Si unasikia? Hana ndoa. Najua katika ulimwengu wa kiroho kenye kinakula hii familia. Si muniruhusu tu tuharibu hiki kinakula hii familia wasaidike.
Amen.
Uko na miaka ngapi?
37 years.
Na mzee alikufa ukiwa na miaka ngapi?
Alikufa 2022.
2022 ni miaka ngapi mpaka sasa hivi? Miaka 4 minus 37, 33. Huyu ako 34 ana mtu.
Yule amekufiwa na 33 na wazazi wamekufa. Ndio manake nikawaambia mkuje kwa hiyo ibada inaanza Wednesday. Tudili na kitu kinaitwa family altars. Alikuacha na watoto wangapi?
Mmoja tu.
Na huyu mwenye uko naye ni nani?
Sina.
Huyu mwenye uko naye ni nani?
Sina mtu.
Ni rafiki ama ni bwana?
Sina rafiki.
Una nani?
Sina, pastor.
Kuna mtu mnaongea naye. Maana mimi naona mtu mnaongea naye. Sidanganyi, hata nikichukua simu yako sidanganyi. Kuna mtu mnaongea naye.
Naongea tu lakini si urafiki.
Oh, okay, mnaongea business.
No.
Mnaongea vile mtaanza kuchimba madini.
Ah.
So mnaongea nini? Mnaongea nini? Mnaongea vile atakutafutia kazi. Jamani. Si mnaongea tu, okay, hata kama hamjafikia mahali popote, si mnaongea kitu ambacho kinaitwa mapenzi.
Yeah.
Basi. Kwa hivyo huyo mtu pia ninamuona. Hauna kwa sababu hujaolewa. Hauna kwa sababu hajakupeleka, lakini process imeanza. Lakini saa hii vile mmefika hapa, muamini, msiamini, sitegemee imani yenu. Nitawaaminia bora mpone.
Amen.
Chenye kinakula hii familia ni madhabahu ambao walifanya makosa. Hii nyumba ya wazazi nani alijenga? Nani alitengeneza?
Ni mimi.
Eh?
Ni mimi.
Ulijenga ama uliipiga na
Ilikuwa imejengwa zile za kitambo. Sasa mi
Nipe sauti.
ilikuwa imejengwa zile za kitambo tu, mzee alikuwa mwalimu, wakajenga zile ero za kitambo. Sasa nikambadilishia ikakuwa hii ya kisasa. Nikamtolea roofing,
Ukaweka roofing mpya, ikaongezwa matofali,
ikaongezwa matofali, ikaongezwa maroom, ikaongezwa balcony, Alafu rangi zikapigwa.
ikaongezwa maroom, ikaongezwa balcony. Hiyo nyumba ndiyo ilikula wazazi. Mungeiacha hivi na ndiyo imekula kazi yako. Before ile nyumba ikikaa vile ilikuwa inakaa, mzee mlikuwa na amani.
Amani kabisa.
Vile ile nyumba ilinovetiwa sasa ikakaa, ikapakwa rangi, sasa ndio shida zilianza. Na hiyo ndio ilisababisha mzazi kuondoka na kazi yako kuisha. Naambianga watu mko hapa, ukienda kujenga, enda kwa madhabahu kwanza kabla hujaenda kujenga. Shida yenu mnafikiria mkiambia mchungaji hawa hawakuwa wanajua. Nyinyi naongeleza. Mkifikiria mkiambia mchungaji atapunguza bajeti yako ya nyumbani. Ile nyumba ndiyo ilisababisha hiyo familia ikaisha hivyo, na hivyo wamekuwa na mgogoro wa mpaka wa shamba. Nipe sauti bwana. Na hiyo shamba mmekuwa mkipigana nayo kwa muda mrefu, vita hapo hapo kwa muda mrefu. Leo hii wacha mimi nimalizane na mchawi Kisii.
Amina.
Uoe kwa heshima, uolewe kwa heshima, upate kazi kwa heshima,
Amen.
Amen.
na wewe upate kazi kwa heshima.
Amen.
Si Mungu amalizane na mchawi kwa masaa 24.
Amen.
Wapigiwe simu ya kwamba Bwana amefanya. Si hata wewe Mungu ashughulikie mtu usiku wa leo. Si Mungu ashughulikie mtu usiku wa leo. Sasa unataka bibi yako wa kwanza ama wa pili?
Hata kama ni wa pili so long as ako sawa.
Wewe unataka bibi. Yaani cha muhimu unataka bibi.
Na kazi.
Nimekupa roho ya ndoa na kazi.
Amen. Amen.
Naenda ufanikiwe na utahangaika.
Asante. Amen.
Na hizo ndoto mbaya nimeziondoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Utarudi hapa na ushuhuda baada ya miezi miwili.
Amina.
Msichana kuja. Kuja nikupe roho ya ndoa. Hata wewe umejaribu biashara nini asiendi. Umekaukiwa hapo. Itaise. Unafanya nini? Sasa.
Niko na miaka 2.
Unafanya kazi lakini wewe hata mwenyewe hujui hiyo pesa inapita wapi. Mtoto ako wapi?
Kwa road.
Basi, I bless that child. Uolewe kwa heshima na upromotiwe kwa jina la Yesu.
Amen. Asante. Amen.
God bless you.
Amen.
Wale wana watch bado utawatch wakitoa ushuhuda. Pia na wewe watawatch ukitoa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Kijana, nipe mic kuja wewe. Huyu hapo kati, huyu white, huyu hapo katikati. Wewe kuja. Kuja, sikupigi. Sikupigi. Mpe mic, sijui atakaa wapi. Sawa. Wewe simama, uende mbali, unasimama hapo utarudi kwa mwili yako. Habari yako?
Mzuri.
Kazi ulikuwa unafanya imeenda wapi?
Ilipotea. Iliisha.
Ilipotelea kwa barabara.
Iliisha.
Sasa unafanya nini?
Kuna ingine nilikuja nikapata. After kukuja hapa ndio nikapata.
Na bibi?
Hapo.
Wapi?
Nimemwacha kwa nyumba.
Na kusomea kama baba. Wacha vita na hasira kwa nyumba. Unakaa kadogo lakini pilipili. Hapana, pea huyu dada amani, wacha vita. Sawa?
Sawa.
Mupe amani. Ni mke wako, mupe amani, wacha vita.
Sawa.
Si ya kwamba mkikosana lazima May God bless you.
Amen.
Enda ukae. Na niongeleshe huyu mwenye alikuwa ametoka hapo. Kaa hapo wewe. Kaa hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaenda kazi?
Enda kazi.
Eh?
Eh.
Wacha ujeuri. Unajua nakuangalia kama baba.
Kweli.
Eh?
Ni ukweli.
Haya. Lakini sikuchukii.
Sawa.
Kuna mambo ambayo umeanza kujiintroduce ndani yake. Najua utatikisa kichwa hivi. Enda ubadilike.
Mambo gani hapa, pastor?
Umeacha vituko?
Tuko iliisha, niliacha. Ukweli.
Unajua anaangalia hivi hapo kwa sababu anaona ni kama mke wake anamuona. That's why anaangalia huku anasema wewe basi umeweka huku ungeniongeleza kando. Ninaomba uache vituko. Kitu cha kwanza. Mwanaume yoyote ako hapa anafanya betting, wache. Utaisha maskini. Wale mnafanyanga betting, mko hapa na makaratasi kwa mifuko, mwache. Mko hapa si avieta, sijui mpira ni sio Arsenal na nini, hizo vituko wacha. Msikia?
Eh.
Wacha vituko. Na sasa usipowacha sasa siku nyingine nitasema wazi kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni vizuri niwaelekeze na Bwana awasaidie. Habari yako? Mzee wako ako wapi?
Huko.
Wapi?
Huko.
Mzee wako uko mbele. Mzee wako wapi? Huyu. Ni huyu? Eh? Habari yako baba?
Kisa generator.
Haya. Bwana asifiwe. Kaa tu, hatuna kesi sisi tunaongea na rafiki yangu hapa. Kuna sababu nimekuwa ule wa kuagiza generator si atusaidie haraka. Wewe umeoa lini? Eh? Haya. Na uko na kismati bwana. Sima imerudi. Na hii imefanya nini? Si wewe ndio uhakishe huko sasa ukitembea hivi nani atawakisha huko?
Ni hapo mahali umetoa. Haya. Leo ule dada niongeleshe huyu na huyu. Huyo. Umesema mzee wako ni huyu? Si wakisa hapo nyuma mbele. Haifanyi? Wewe tupe sauti bwana. Mzee wako ni huyu?
Eh.
Ande Samboy. Unajua kuchagua uko sawa? Uyuko mbaya. Lakini wacha niulize huyu. Bwana yako ni huyu?
Eh.
Uko sure?
Eh.
Nipe sauti, wacha kuniambia eh. Uko sure bwana yako ni yule?
Ndio.
Bwana yako ako wapi?
Ni yeye.
Bwana husband ako wapi?
Ni huyo.
Aliyenunua gari na akapewa gari nyingine squad, gari yake iko wapi? Hii yenye anaendesha ndio yake.
Simjui mimi.
Bwana yake ako wapi?
Ni huyo hapana.
Haujawahi olewa? Mtoto ako wapi?
Hapana.
Eh?
Sina.
Hauna mtoto.
Mm.
Hujawahi olewa.
Eh.
Ni mara ya kwanza.
Eh.
Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama. Kile ninaona, unajua nimepewa macho ingine zaidi ya haya. Wewe ndio bibi yake wa kwanza?
Sijui, labda umuulize.
Ah, ulimuuliza?
Aliniambia yeye.
Oh, eh. Anania na Safira waliamua kudanganya. Anania na Safira waliamua kudanganya. Hawakujua ya kwamba Petero anaogopa Mungu. Wakifika kwake yeye akafichua siri zao. Petero alipoona Anania akiingia, kamuuliza Anania, kiwango cha fedha mulichouza shamba kama ndiko hiki? Anania akasema kweli ndicho hiki. Petero akamuuliza, mbona mnadanganya Roho? Masaa yale yale Anania akaanguka. Safira hakujua kilichotendekea mume wake, akaja naye akasema vile mume wake amefanya, akaangamia kwa sababu ya uongo, akaangamia kwa sababu ya uongo. Jifunze dada yangu kusema ukweli, na ukweli wako utakuweka huru. Yaani maisha yako yako kwa hii mikono kama kitabu, na ya ule yako hapa kama kitabu. Na siwafukuzi, natamani niwasaidie angalau maisha yenu yawe mazuri mazuri, kwa sababu ukisema hujawahi shika mimba unadanganya.
Nilisema hivyo.
Eh?
Nilisema sina mtoto lakini mimba iko.
Iko sahihi?
Eh.
Ni ya nani? Wewe toa mic hapo. Oh, leta mic. Sasa yenye nasema ni ukweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Usibishane basi. Maana mimi najua. Ukiona nimekuja kwako, nataka nikusaidie. Sina okay, nikikuja kwako hujaniita, ninakuja kwako kwa sababu Mungu anakupenda na anataka akusaidie.
Eh.
So, huyu hakukuwa bwana, alikuwa boyfriend.
Mmekuishi naye muda gani?
Miaka 1.
We. Leta mic hapa. Amenijibu swali vizuri sana. Rafiki yangu amenijibu vizuri. Nimemuuliza. Umesema hauna mtoto?
Sijui kama nje hapo.
Hujui kama nje yako. Hivyo ndiye amenijibu, sijui ajui kama nje. Ushawahi oa?
Nilioa lakini si waliendanga kitambo sasa nilisema.
O, ulioa waliendanga. Sasa hao uwahesabu. Ah, okay. Umeoa wangapi wameenda?
Namba huwezi kumbuka.
Huwezi ukakumbuka? Ni wengi. Mimi sifukuzi huyu, si wewe ndio umemuoa. Si ni mke wako?
Sijakataa.
Na mimi simkufukuzi. Wameenda wangapi?
Kwa sababu namba hiyo sio ndio sikumbuki.
Kuhesabu namba ndio uweze ukakumbuka. Anasema ukweli. Unajua wakati mtu unaongea ukweli unasaidika. That is the truth. Sasa dada, huyu yeye ameongea ukweli wake. Kile nimekuja kwenu ni kwa sababu gani? Wacha niongee tu kweli.
Ndio.
Ni kwa sababu wewe ulikuwa umeogopa kwa sababu ya jambo lililokupata. Ukashindwa vile utafanya, ukaamua ya kwamba nitafanyaje, ukaamua ku make decision yenye hukuwa umepanga kwa akili yako. Sasa mmekutana wawili, huyu ana shida yake na wewe uko na shida yake. So mmekuja kwa ndoa kwa sababu watu wote wanasukumwa na shida, wameamua wapate mahali watakaa kama mwavuli. So kile ninawaombea, wewe umeamua kukaa na huyu ama umeamua kwa sababu ya ile shida ilikupata?
Nimeamua kukaa na yeye.
Uko sure?
Eh.
Wewe umeamua kukaa na yeye? Eh? Wewe una shida? Basi huyu ni wa vita, ukicheza atakutandika. Akai ya kwamba ni mchache. Sasa ninaondoa hiyo roho ya talaka. Ile roho ambayo inasababisha hawezi akakaa na mwanamke angalau akuwe na bibi. Hiyo iko sawa? Na wewe nitoe hiyo roho ya talaka ndani mwako ukae kwa ndoa. Hiyo iko sawa?
Sawa.
Hiyo nimeing'oa kwa jina la Yesu. Na wewe hiyo roho ya talaka itoke ukae kwa ndoa. Kuna dada hapa. Wewe leta mic. Habari yako? Huyu hapa.
Poa.
Uko chonjo? Oh, wanakuita nani?
Mimi naitwa Jacqueline Mumbe from Kitui, niko Mkamba.
We? Yaani amejiintroduce vizuri. Mimi ni Jacqueline kutoka Kitui, mimi niko Mkamba. Uko Mkamba hivyo ndio kusema Goma ba? Goma Kitui. Eh?
Mm.
Oh. Unajua huyu jamaa?
Hapana.
Hamjui? Hujai muona? Achana naye, anajua kuongea tu.
Sijamuona, nimempata tu hapa.
Weka kwa mdomo kidogo. Umempata hapa?
Mm.
Oh. Acha kuongelesha?
Hajaniongelesha tangu tukaa.
Oh. Ni sawa. Nitakusaidia.
Amen.
Unakaa na nani?
Kukaa na nani aje?
Unakaa na nani? Unaishi na nani?
Mimi sasa niko kazi.
Ya nyumba. Wa.
Tawala.
Oh. Nikuongeleshe kidogo. Mtoto ako wapi?
Ah, mimi sina mtoto.
Ninajua huna mtoto, si ndio nimekuuliza mtoto ako wapi?
Simekwambia sina.
Oh, wewe unafanya kazi huko tu.
Mm.
Oh. Sikia. Unafanya kazi huko, lakini kuna mtu Kuja kwa maisha yako boyfriend ambaye usipochunga maisha yako inaenda kuharibika. Anakuambia hata ukitoka huko badala ukuje kanisani, hofu yake uwe mumalizange kwa nyumba yake.
Ananiambia hivyo lakini nakataa.
Eh?
Ananiambia hivyo lakini nakataa.
Anakuambia hivyo unakataa. Na ile siku huko ile siku si wewe niliona kwa hiyo nyumba.
Siku gani?
Haujui mahali anakaa?
Najua.
Ulifikaje hapo?
Nilipita tu nikatoka.
Oh, ulipitia tu na ukatoka. Oh, unataka mtoto?
Si sahi.
Ah, si ulipita huko? Hapo ndio watoto wanatengenezewa. Ah, watoto wangu nisipowasaidia, mimi wananielewa kwa sababu wanajua nawasaidia kama baba. Ulitoka kwa nyumbani kwa sababu maisha ni ngumu, ukaacha angalau Mungu abadilishe maisha ya nyumbani. Si ni ukweli?
Ndio.
Sasa huyu akuoi, huyu anataka kukupa mimba na akuache. Fanya kazi, Mungu akupe kozi nyingine, angalau usaidie wazazi wako. Achana na huyu jamaa.
Nimesikia.
Umesikia kweli?
Ndio pastor, nimesikia.
Ulifika form?
Nimemaliza form 4 last year.
Ninakuombea. Nitakuombea. Hautajua vile utakutana na mtu atakaye kupeleka kazi nzuri sana ambaye hakuna mtu kwenu ameipata.
Amen. Lakini pastor, bado ni kuna kazi nilikuwa nimeitiwa ya airport.
Toa hii kitu kama ndio inafanya sauti itoke.
Sasa kuna kazi nilikuwa nimeitiwa ya airport last tuseme like last week but one. Sasa nikaambiwa nitoe pesa ya badge na ya nini?
Uniform.
Uniform sikuambiwa. Pesa ya badge na kutunga sindano ya yellow fever na ya
Corona.
Hiyo pesa ingine hadi nimesahau ni aje. Sasa
Zote ni ngapi?
ya kwanza nilituma
Zote alikuwa anakuambia ngapi?
Pesa zote. Ilikuwa 4200.
Uongo, hakuna kazi hapo. Ni mkora anakukulia. Umetuma zote?
Sikutuma zote.
Umetuma ngapi?
Nilituma 2K.
Amekukulia, huyo ni mkora, hakuna kazi umeitiwa airport. Wakati ambapo mtu nyinyi wenye mnapigiwa simu mnaambiwa tuma pesa ya baji, tuma pesa sijui ya nini. Airport ifanyi hiyo, ni mikora. Mtu aendange akaanza kuitishwa uniform na hata hajaona mwenye anamwandika kazi. Wacha Mungu akupe kazi nzuri. Ublock hiyo namba, Mungu atakupa. Unaona leo? Mwanangu, wacha nikwambie, Yesu atakubariki. Hata huyu jamaa ambaye anakaa na yeye hapa atakumbuka hizi.
Amen.
God bless you.
Na bado naomba kwa familia yetu tuko na shida. Serikali naomba usaidie mamangu. Ana biashara, anateseka kila wakati.
Anafanya nini?
Ana biashara kwa sasa.
Sasa niongeleze usilie, ndio nataka kukusikia mama. Si mimi nimekuja kwako nataka nikusaidie. Naomba uniongeleze tu, usilie, usilie. Hakuna nini? Wacha wakusikie mic basi.
Alikuwa na biashara ya hoteli lakini inaenda tu vibaya.
Leo kwenu kunabadilika na wewe ndio utakubadilisha kwa jina la Yesu. God bless you. God bless you. Ama nimewachelewesha sana? Ha? Umechelewa sana? Nipele huyu mama. Wewe. Jesus. Kwani umekosa nini mpaka wewe Jesus? Haya. Hii kunaenda aje kwani? Umetoka?
Western.
Ah, huko Nairobi. Najua unatoka Western.
Hapa Ruden. Hapa juu.
Kwa nini umesema Jesus? Haukutarajia? Mungu hakujangi wakati wewe mwenyewe unatarajia, anakujanga wakati yeye mwenyewe amepanga. Kaa tu kaa. Alikuwa anakuambia ukae hivi. God bless you. Mume wako hapa.
Ndio huyu.
Wapi mtoto?
Ako nyumbani.
Kwa nini?
Ukweli. Kwa nini mtoto ako nyumbani?
Pastor,
Sema ukweli.
tulikuja tukatengana kidogo.
Mkaachana.
Yes.
Toa pesi kwangu, toa pesi.
Akapeleka mtoto nyumbani. Toka hapo akarudi Nairobi.
Wewe usitufungie macho. Ukakaa?
Tukakaa mbali, mimi nikawa naishi peke yangu, yeye akaishi kwingine. Tulikaa karibu miezi 6. Ilifika mahali tukaongea.
Mkarudiana.
Yes, tukasuluhisha.
Ndio maana hamjarudisha mtoto.
Ndio basi.
Niulize swali.
Yes.
Kati yako na huyu, nani anakula kwa mwenyewe?
Kati yangu na yeye.
Kwa maana kesi yenye iko hapa, kuna mtu anakula kwa mwenyewe. Na hii kesi ndiyo inafanya mnaachana. Sasa nani anakula kwa mwenyewe? Brother, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Bwana.
Amen.
Unajua kuna hoteli nyingi sana hapo nje. Unaweza ukapitia ukakula mara moja, lakini imaanishi ni kwako. Mtu mwenye amekula hoteli inakuwa yake. Si ni kupita tu njaa akakula na akaenda. Lakini hoteli inaweza kuwa kuna mwenye amepika vizuri na kuna mwenye anaweza akapika tu ikafanya nini? Ikakuuma. Huyu amekuwa akikushuku.
Ndio.
Na wewe mmekuwa mkikosania hiyo, mnakaa wakali kwa nyumba, wakaa wakali kwa nyumba. Lakini natamani ndoa yenu ipone. Na wakati mtu anafungua moyo wake, ndoa yake inapona na maisha yake yanakuwa salama.
Amen. Amen.
Haya, wewe ulikuwa unamshuku kwa nini?
Tabia zake hazikuwa straight.
Haya. Wewe alikuwa anaongea uongo. Alikuwa anakushuku kwa sababu ni uongo.
Hapana, hakuwa anaongea uongo.
Basi. Sasa wakati si uongo, mbona unakasirika na unaenda kuhama unakaa peke yako? Yaani nikiambiwa ukweli sasa, kama sasa hivi nakwambia ukweli, uhame.
Hapana.
Baba, hii roho nikikwambia hivyo nilikuwa mjanja mimi. Mke wangu ndio ule hapo anaweza akakwambia. Na sasa hasira ameniambia ukweli na kaa mkali mkali mkali, lakini najua kando ni ukweli. Wazee, Bwana asifiwe. Angalia mzee mwenye hapo hapo. Mwanamke ukiona mzee siku hizi unamwambia points na anakaa mkali, ujue. Lakini si hawa wameokoka. Hawa wameokoka. Baba si umeokoka? Hawa wameokoka. Naomba msamehe mume wako, samea mke wako, niwaombee muishi na Mungu awape kazi nzuri na biashara nzuri.
Amen. Amen.
Utamsamehe?
Ndio.
Wewe unafikiria kwa nini alikula kwa hoteli na wewe ulikuwa? Tabia yako mbaya. Kwa nyumba kelele unyamaze.
Nimesikia.
Unamuongeleza kama brother yako, usi brother yako. Uko juu. Mwanaume akiongea nyamaza. Hata kama amekosa nyamaza.
Ndio pastor. Ndio.
Unajua kile kilifanya aende kukula kwa hoteli ni kwa sababu aliona wewe humheshimu. Kila saa kunanyesha. Kila saa sijui. Kwani kutanyesha kutoka Disemba mpaka Disemba na watu wako na appetite wanataka kukula? Ambia mwenzako wacha. Wewe kila saa ni excuse. Sijui niko na hasira. Sijui saa hii nimechoka. Sijui nini. Vitu zingine badilika. Kama hujalaumu mzee, jiulize wewe unakaa vizuri. Umeelewa?
Ndio.
Muheshimu kama mume wako na muongeleze kama mwenye amekuoa, si kama mwenye mumeoana.
Ndio.
Ni nani ameoa mwingine?
Ndio pastor. Ni yeye amenioa.
Sasa ukiwa juu vile unakaa hivyo kwa nyumba juu hivyo. Yaani kwa nyumba uko hapa. Ibidi yeye anyamaze. Unajua aliondokea kelele. Unipendi sawa, fanya chenye unaweza kutaka kufanya. Si uniue, si uni. Wewe. Enda urekebishe.
Ndio pastor.
Sijakuja Kuongelesha, kuna watu wengi hapa nastahili kuongelesha. Na waongelesha kwa sababu Mungu anapenda hii ndoa ndio mkae vizuri, maana kuna mazuri yako mbele na shetani anataka kuivunja kabla ya wakati wake.
Amen.
Utamheshimu?
Ndio.
Uende mtoto. Mtoto mlizaa na yeye?
Ndio.
Enda rudisha mtoto. Mtoto si wako. Wewe ni mtoto wa nani?
Kwa mama yangu.
Ungerudi kwa mama yako, acha mtoto kwao. Urudishe wewe, akurudishie mtoto wako.
Sawa.
Hata kama ni next week watoto wanafunga, wewe ufanye ndio utafanya mtoto wako asome na wewe. Mtoto ni wako.
Sawa.
Yeye akitaka kukaa, yeye angeenda akae kwao.
Ndio.
Rudisha mtoto hapa. Kwa sawa lakini. Na wewe hiyo tabia uache.
Ndio.
Sawa pastor.
Umeacha?
Yes.
Uko sure?
Nimeacha.
Utaacha saa hii?
Yes.
Uende uchukue simu yako.
Yes.
Ukitaka kuhakikishia mke wako ya kwamba umeacha, si umeamua kuacha?
Ndio.
Chukua simu yako, pigia yule mtu, mwambie saa hii mimi nimeoa na nimeamua kumufu na ndoa yangu.
Sawa.
Tafadhali usipige simu tena.
Sawa.
Mke wako akisikia na umwambie, ukitaka kujua nasema ukweli, bibi yangu ndio huyo. Hebu msalimie. Na wewe usilete kelele. Mwambie habari yako.
Ndio.
Habari ndio hiyo. Mwambie habari ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Kama angelikuwa mzuri, angeletwa akaletwa kwa ndoa. Wewe ndio mzuri, ndio maana yake mmerudiana.
Amen.
So usiseme uliona nini, wewe ndio mzuri. Kwa sababu angekuwa mzuri, hiyo miezi sita, ni sita. Hiyo miezi 6 angeletwa aolewe.
Ndio.
Kwa hivyo you are the best. Jipigie makofi, you are the best. Yes. Na hii ndoa ipone. Baba, utakuwa tajiri kweli.
Amen.
Na shida yenye inafanya utakuwa tajiri, ile roho ilisumbua babu yako na baba yako inataka kuinuka ndani mwako.
Amen.
Na imaliza leo. Yoyote anayetaka kuwa tajiri, wanawake wanaanzanga kukuja wakiwa wengi. Ukiona Mungu anaanza kukufungulia milango ya pesa, wanawake wanaanza kukua wengi. Na vile watakuwa wengi, watanyonya ile nyota, utabaki box. Yoyote mwanaume ambaye alianza kuinuka, enda umuulize mwenye alimmaliza ni nani? Ni mwanamke. God bless you. Simama, simama, simama. Haya, kumbatia mke wako, kumbatia mke wako. Amen. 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 Na wewe kumbatia mzee wako sasa. Amen. Wow. God bless you. Amen. Na wewe Mungu akupe ndoa, wacha kumezea ya wenyewe mate. Wow. Mungu akupe yako. Amen. God bless you. A good family. May God bless you.
Nilikuwa naomba uombee kazi yake.
Anafanya biashara?
Hapana. Anafanya kazi kwa kampuni.
Hii nimemaliza hii kesi saa hii. Wewe utaona vile utakaa.
Amen.
Ataenda hiyo mpaka upata amepromotiwa, amepewa cheo huko juu.
Amen.
Hii nimemaliza. Na wewe vile umeona Bwana amewashikanisha. Na wewe umetoka kwa ndoa yako. Si urudi tu niwashikanishe tu leo. Si uniruhusu nikuombea ndoa yako ipone tu leo. Imagine wewe uko hapo unapanga kunidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Nikikuja kwako wewe unapanga kunidanganya. Huyu mimi sijai muona. Hata huyu sijai muona. Ni mara ya kwanza.
Mara yangu ya kwanza.
Wewe umekuja hapa. Wewe umekuja hapa.
Last Sunday nilileta na huyu dadangu hapa tu.
Mlikuwa mmekaa wapi? Haya. Mimi ndio mara ya kwanza kumuona. Nimekuhudumia mara ya kwanza.
Hapana. Ndio.
Wewe nimekuhudumia wakati upi?
Last year.
Last year. Ukaamua kuleta rafiki yako. Sasa wamepona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ameanza kuangalia chini.